Lakini tumalizie wapi? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Daudi mwandishi wa Zaburi, kijana ambaye alipita katika mambo mazito, kijana ambaye Mungu aliwachilia neema kwake wakati ambapo alimuita. Maandiko inasema kwamba katikati ya watu ambao Bwana alikusudia mafuta yake itulie juu yao, mmoja wao alikuwa Daudi. Vita vilikuweko juu yake vikali mno, lakini maandiko inasema kwamba Mungu aliishi kumjalia kushinda. Alikimbia katika mapango akienda kujificha mipango ya Sauli, vile ambavyo Sauli alikuwa amekusudia ya kwamba amwangamize, lakini Mungu alimnasua, Mungu alimpa neema, alimpa kibali. Na kuna mahali ambapo anasema vizuri ya kwamba wewe adui ulikusudia kunisukuma mpaka ukutani, lakini Mungu akaniokoa, Mungu akanipa neema nikasimama tena. Bwana Yesu asifiwe. So katikati ya vita hivi vikali ambavyo Daudi alipigana, maandiko inasema ya kwamba Daudi alimtegemea Mungu siku zote. Alitegemea neema ya Mungu ya kwamba isimtoke. Alitegemea uwepo wa Mungu ya kwamba usipate kumpita. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
So kila chochote alichokifanya alifanya akijua ya kwamba ni Mungu pekee ambaye ninastahili nimtumainie. Ni Mungu pekee ambaye inahitajika ya kwamba tumaini langu nikapate kuliweka kwake. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Maandiko inasema hata alipomwagiwa mafuta ya kwamba akawa mtawala, bado hakumsahau Mungu. Japo alikuwa anaenda kinyume na mapenzi ya Mungu, lakini anarudi baadaye anamuuliza Mungu kwamba nimepungukiwa katika neema, ya kwamba kuna makosa ambayo nimeyafanya. Ninakumbuka wakati mmoja Daudi amechukua mwanajeshi mmoja akamuweka kikosi cha mbele, mtu ambaye anapigania utawala wake, mtu ambaye anapigania hata si utawala pekee, anapigania maisha ya Daudi, lakini kwa sababu ya tamaa akawa amemtamani mke wake. Bwana Yesu asifiwe. Akamchukua Uria akamuweka mbele ya jeshi waende katika vita, kwa sababu aliona Bathsheba akiwa mke mrembo aliyempendeza. Walipomzaa mtoto, maandiko inasema Mungu akatuma nabii ambaye aliitwa Nathani, akamuuliza, kukiwepo na mtu katika ufalme wako ambaye atatembelewa na mgeni, naye ana kondoo wengi, lakini aende kuchukua kondoo wa maskini mmoja wa pekee, kukikuwepo na mtu wa aina hiyo katika ufalme wako, utafanya nini? Alijibu nini? Astahili kufanya nini?
Kuishi.
Na maandiko inasema ndipo mtu wa Mungu akamwambia, ninayemzungumzia si mwingine, ni wewe. Umemchukua mke wa mtu anayepigana katika utawala, ufalme wako, umemnyang'anya kisha umempeleka ameuawa. Ghadhabu ya Mungu i juu yako. Maandiko inasema Daudi alikimbia mbio akaenda mbele za Bwana, akaomba, akaanguka, akamlilia Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Ndipo alipopata rehema. Tunapatana? Njoo mchungaji. Tunapatana?
Yes.
Najaribu kwenda polepole kwa sababu sasa tusongeshe. Najaribu kuenda polepole ili kwamba nilete kitu ambacho nataka kukileta, kwa sababu in the next few minutes kuna mtu ambaye Mungu anataka kufungua hapa. Bwana Yesu asifiwe. So wakati ambapo Daudi ameweka tumaini lake kwa Mungu, maandiko inasema hata katika vita aliishi kumtumainia Mungu, na inafika mahali katika ujana, katika utawala na hata katika uzee, Anaona ya kwamba hakuna mtu mwingine ambaye inahitajika mtu umtumainie. Wana Gospel Life, maandiko inasema amtumainiaye mwanadamu amefanya nini? So Daudi anasema ya kwamba tumaini langu nimeliweka kwa Bwana. Kwingineko anasema ya kwamba nitayainua macho yangu nitazame milimani, hapo ndipo msaada wangu ulipo, si kwa wanadamu. Wapendwa, kuna watu leo hii ambao wanaweza wakaenda kutafuta msaada kwa ndugu zao, kwa dada zao, kwa wazazi wao, hata kwa mabosi wao, lakini wasipate msaada. Wengine wanaweza tamani waende hospitalini hadi daktari wawasaidie, lakini niko hapa nikuambie, lisilowezekana machoni pa wanadamu, mbele za Bwana inawezekana, inawezekana, inawezekana. Biblia inasema Daudi akasema, nitayainua macho nitazame milimani. Ndugu, ukiwa katika shida, tazama mlimani. Ukiwa katika dhiki, tazama mlimani. Inulia Bwana macho, inulia Bwana macho, usiangalie mazingira. Ambia Bwana, niko hapa, ni wewe ninakutegemea. Niko hapa leo, ni wewe ninakutegemea. Yesu pekee, yeye ndiye anaweza.
Hallelujah.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Anafika mahali Daudi anaangalia maisha ambayo ameyaishi, anaona kuna vitu haviendi sawa, anaona kuna vitu havitakamilika. Atamlilia nani? Atamwambia nani? Anaangalia watoto, wawezekana wamekengeuka, anaangalia huduma, pengine haiendi sawa, ndoa ina mashaka, kazi haina chochote, vitu ambavyo alivitumainia, hata vile ambavyo uko mahali hapa, yawezekana una maswali. Ndipo akaandika, hata kama watu walitucheka, hata kama watu waliulizana ya kwamba Mungu wako ako wapi, wanakuona mara kwa mara, unaenda katika mikutano, unafunga, unaomba, wanajua umeokoka, lakini maisha imekuwa ni nzito kwako. Wanaona mara kwa mara unamtafuta Bwana, lakini mambo haiendi sawa. Wanakaa kwa milango, wanaangalia ukitoka, wanauliza huyu mtu hupiga kelele usiku, anaomba, Mungu wake ako wapi? Hawezi akamtetea. Mungu wake ako wapi? Hawezi akamtetea. Lakini Daudi akasema, kama wanaulizana Mungu wake ako wapi, wajue leo yeye yuko mbinguni, wajue leo yeye ako mbinguni, wajue leo yeye anatawala. Niko hapa leo, wana Gospel Life, Yesu ako hapa, ako mbinguni. Yesu ako hapa, ako mbinguni. Biblia inasema walipokuwa wanauliza ako wapi, Daudi akawaambia, hata kama nalia, hata kama naomboleza, hata kama nateseka, sina mavazi, sina pesa, sina chakula, naitwa ombaomba, naitwa masikini, naitwa mgonjwa, nyinyi ongeeni, lakini aliye juu mbinguni alitakalo analitenda, alitakalo analifanya, akitaka atatenda.
Amen. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Yuko mbinguni, anachokitaka anakifanya. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Naongea na mtu mahali hapa, unaona umekata tamaa, unaona hata wewe mwenyewe huwezi endelea, kwa sababu hata wewe mwenyewe unaona unajichukia ndani ya nafsi.
Yes.
Lakini that is not the solution. The solution that I want you to understand, it is that whenever he is, he is called the way maker, the protocol breaker. I am that I am, the big mighty God. Whenever he steps in that situation, everything changes. Every surrounding has to change, because he's the Almighty God that we are preaching here today. He is the King of glory. He is the one that is here today. He was there yesterday. Forever he will be there. And whatever that he has to do, it shall be done. It shall be done. Hivyo niko hapa nikuambie, hata leo hii kama watu walisema utapona, uponyaji uko hapa, uponyaji uko hapa. Unafunguliwa leo, unawekwa huru leo, unakombolewa leo. Kwa sababu ya nini? Amesema alitakalo analifanya. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Pigia Bwana makofi mazuri. Unajua njiani nimekuwa nikimuuliza Mungu nitanena nini? Nimeamka asubuhi bado Bwana hajasema utanena nini. Sifunguangi Biblia na kupanga. Kuna mengine mimi hutegemea Roho wa Mungu anasema nini. Bwana Yesu asifiwe. So kama mwenyewe amechagua kwamba wana Gospel Life anataka lile ambalo amelipanga alifanye mwenyewe. Limekuja nikiwa nimeketi hapa, nikamwambia Mungu nashukuru. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Alitakalo Bwana analitenda. Alitakalo Yesu analitenda.
Yes.
Alitakalo mfalme analitenda. Sijui itakuwa ni kama moto ya leo, watu ambao wako mahali hapa kwamba Gospel Life, hata mimi nashukuru Mungu, asante Roho Mtakatifu. Itakumbuka wakati wa kwanza kufika juu ya madhabahu, neno ambalo lilihubiriwa, alitakalo Bwana yeye analitenda, alitakalo Yesu yeye analitenda. Anataka mtu apone leo, Yesu anafanya. Anataka mtu akombolewe leo, Yesu anafanya. Anataka ndoa ipone leo, Yesu anafanya. Anataka biashara ibadilike, Yesu anafanya. Anataka kibali leo, Yesu anafanya. Umechekelewa mama, umechekelewa baba, kijana umechekelewa, lakini leo hii kicheko imefika mwisho, kicheko imefika mwisho. Anatenda leo, anatenda leo, anatenda leo. Hata kama watoto wamekengeuka, madhabahu na majini imekuandama, lakini leo unafunguliwa, unaondolewa, unakombolewa, unawekwa huru. Kwa sababu ya nini? Analolitaka analifanya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Haleluya.
Amen.
Thank you. Kuna mtu ndani ya maandiko ambaye nataka nizungumzie habari zake kwa ufupi. Watu ambao wengine hawakuwepo na tumaini hata kidogo, watu ambao wengine waliishi, watu walijua haitawezekana, watu walielewa kwamba haiwezi ikatendeka kwa sababu ya desturi na hali ambayo ilikuwepo, lakini wakati wa Bwana haukukuwa umefika. Wakati wa Bwana haukukuwa umefika. Ninazungumzia jeshi moja ambalo watu wengi walijua limekufa, haliwezi likapona, haliwezi likasimama tena, lakini maandiko inasema kumbe wakati wa Bwana haukukuwa umefika. Maana walipokuwa wanaangaliwa walionekana mahali walipokaa, wengine wamelala ya kwamba hawawezi inuka tena. Watu walijua hiyo ni kaburi pekee, hiyo ni mifupa pekee, haiwezi ikaishi. Sijui inanena nani mahali hapa, inaweza fika mahali watu wakaangalia maisha ya mtu. Wapendwa, kitu ikiitwa mfupa haina manufaa, especially mfupa uliokauka, hakuna kitu kinaweza toka. Hata ukijaribu nyama haiwezi toka, hata bone marrow ya ndani pekee hauwezi ukapata. Lakini walipokuwa wanakaa mahali pale, historia watu walijua, historia watu.
Lakini wakati wa Bwana ulipofika, vitu vikaanza kubadilika, vitu vikaanza kubadilika. Naongea na nani leo hii ambaye mahali hapa yawezekana ni huo mfupa? Ezekieli 37 kuanzia huo mstari wa pili, maandiko inasema walipogunduliwa ni mifupa mikavu, Roho wa Bwana, Roho wa Bwana, guza jirani, mwambie Roho wa Bwana, mwambie Roho wa Bwana.
Yes. Roho Bwana. Bwana.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Halo, halo,
Hello. Hello.
asante Yesu. Wapendwa, mfupa ambao hauna chochote, maandiko inasema ilikuwa ni kama ni uwanda. Iko siku nimepita Nairobi mahali moja, sijui ilikuwa hapa Raundama, ilikuwa Dandora, mahali ambapo wanatupa mifupa. Ng'ombe walichinjwa, wakapikwa nyama, watu wakala mifupa ya vichwa na mifupa ingine ya miguu inatupwa mahali pale. Nikapata mama mmoja kanisa akasema, sisi biashara tunayofanya mifupa hii ndio tunayosiaga, tunapata unga ambayo ni tiba, inasaidia wengi, na si tiba pekee, iko na manufaa mengine. Ashukuriwe Mungu kwa sababu ya nini? Wakati watu wanaona mifupa haifai, kuna wengine wanaona mahali inafaa. Wakati wengine wanaona haifai chochote, kuna wengine ambao wanaona inafaa. Lakini jicho la Bwana, wakati watu waliona haifai, wana gospel life ya kwamba hawafai, maana ni mifupa, ya kwamba wamekauka kwa sababu ya magonjwa, wamekauka vipawa vya Roho, wamekauka ibada kanisani, wamekauka karama za Bwana, neno walipo, lakini Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu, nasema Roho Mtakatifu akaja akauliza, je, mwanadamu, mifupa hii inaweza ishi? Mifupa hii inaweza ishi? Watu waliona ishi, lakini nataka nikutie moyo, habari nilionayo, alitakalo Bwana analitenda, alitakalo Bwana analitenda. Akauliza, gospel life inaweza ishi? Inaweza ishi? Inaweza ishi? Ilikuwa ni swali nzito. Yule ambaye angejibu alikuwa ni nani? Aliye katika Roho. Guza jirani, muulize, uko katika Roho?
Uko katika Roho.
Hiyo swali ya mfupa mkavu katika maisha yako, anayeweza kujibu si mchungaji, lakini wewe uliye katika Roho. Na kama utashindwa kujibu, amenitia mafuta leo, nitakusaidia kujibu kwamba huo mfupa unaweza ukaishi. Pigia Bwana makofi mazuri. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Maandiko inasema mwanaume Ezekieli akaongozwa katika ule uwanda, katikati yake mifupa iliyokuwa mikavu. Pengine mtu anaweza sema, pastor, unasoma mambo yangu. Fungua Ezekiel 37 from verse number 2. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya.
Ezekieli 37 mstari mdogo wa pili. Biblia inasema akanipitisha karibu nayo pande zote,
Akanipitisha karibu na hiyo mifupa pande zote.
na tazama, palikuwa na mifupa mingi katika ule uwanda.
Huo uwanda ambao uliitwa Gospel Life, alipopita katikati, huyu mwanaume akiwa anaelekezwa kwa Roho wa Bwana, maandiko inasema Kulikuwepo na mifupa iliyokauka ambayo ilikuwa ni mingi sana katika huo uwanda.
Nayo tazama, ilikuwa mikavu sana.
Ilikuwa ni mikavu, haingeweza hata kupatikana nyama juu yake, wala kuna kitu ambacho kingeweza onekana juu yake cha manufaa.
Akaniambia, mwanadamu, je, mifupa hii yaweza kuishi?
Akaniambia, mwanadamu, je, hii mifupa inaweza ishi?
Nami nikajibu, E Bwana Mungu, wajua wewe.
Na mimi nikajibu, E Bwana Mungu, wewe ndiwe ambaye unajua. Pigia Bwana makofi mazuri. Endelea.
Akaniambia,
Akaniambia,
tena toa unabii juu ya mifupa hii,
sasa toa unabii juu ya mifupa hii, uiambie, enyi mifupa mikavu, lisikieni neno la Bwana.
uiambie, enyi mifupa mikavu, sikieni neno la Bwana. Bwana Mungu aiambia mifupa hii maneno haya.
Tulia. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Maandiko inasema akamwambia mwanadamu, sasa mahali imefika, this is in between me and you, because you are a man in spirit and I dwell in spirit. I am not a man like you, but because you are here to contest with me and we are in spirit together. The Bible says in the book of Genesis chapter number 1, and the Spirit of the Lord was hovering upon the seas and over the waters, and the voice of the Lord said, let us do this and this and this, because it was done according to his purpose by that connection of God the Father, the Son, and the Holy Spirit. And they were in spirit for everything to be accomplished. Sasa mahali hapa ndio huyo anamwambia kwamba tuko katika roho, na huyo roho ambaye umezama ndani ndiye ninayetaka nifanye kazi na yeye, kwa sababu sitatenda katika mwili, it will be manifested. Lakini wakati ambapo tumezama katika roho, tumezama katika roho. Wapendwa, kama utazama, niko hapa nikusaidie. Kama huwezi zama, niko hapa nikusaidie ya kwamba katika huyo roho kuna kitu Bwana amekusudia ya kwamba akakitende. Wana Gospel Life, nimekuja na neno moja, you will never be the same again. You will never be the same again. Wewe uliyeingia leo na kile ambacho umeingia nacho hautakuwa hivyo tena, hautatoka mahali hapa hivyo ambavyo umeingia. Kuna kitu Bwana anafanya, kuna kitu Bwana anafanya, kuna kitu Bwana anafanya, kuna ushuhuda Bwana anapeana ambao haukukuwepo. Waliokuchekelea tayari watashuhudia, waliokuona ukitoka asubuhi ya leo unarudi nyumbani na ushuhuda, Yesu amefanya. Unarudi nyumbani tofauti, uso utaonyesha, uso utaonyesha, ishara itakuwepo zilizoandamana na wewe kwamba Bwana amefanya, kwamba Bwana amefanya. Aliyefanya kwangu amenituma leo atende kwako. Aliyetenda kwangu ndiye niliyembeba atende kwako. Aliyefanya juu yangu ndiye ninayemtangaza atende kwako, atende kwako. Aliyeniokoa ndiye ninahubiri akuokoe wewe, akuokoe wewe, akukomboe wewe, Yesu wa Nazareti.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Biblia inasema akarudi ametulia, anamwambia mwanadamu kama inawezekana. Biblia inasema Ezekieli alijibu akamwambia, mimi sijui, lakini wewe unajua, wewe unajua, wewe unajua unalotaka kufanya unalifanya, ni wewe unajua. Maandiko inasema kwa sababu watu walijua ni mifupa, waliona iwezi ikatoa chochote. Bwana akamwambia Ezekieli, mwanadamu, tabiri, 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 kuna mifupa iliyo hapa. Tabiri, tabiri, tabiri. Biblia inasema ndipo Ezekieli akainuka, Bwana akamwambia, ambia wana Gospel Life, nyinyi mmekuwa mifupa kwa muda, nyinyi mmekuwa muna thamana yoyote kwa muda, munaingia miaka nenda miaka rudi, ushuhuda ni ule ule. Munaingia watu wakiwaangalia kutoka kwenye wengine hata inakuwa ni kicheko. Akawaambia tabiri juu yao, akasema tabiri juu yao. Niko hapa leo niwaambie wana Gospel Life, this is just the beginning of exploits. This is just the beginning of testimonies. This is just the beginning of healings. This is just the beginning of what God has encountered, of the encounter of the Holy Spirit upon your life. Akamwambia tabiri juu ya hiyo mifupa. Mwanadamu akasema, sikieni enyi mifupa mikavu, Roho wa Bwana anasema hivi, japo mmekuwa mifupa, lakini sasa hivi unabii umeanza kushuka, unabii umeanza kushuka. Maandiko inasema akaambia mifupa kwamba mmekuwa ni jeshi la mifupa, lakini wacheni tuone mwisho. Mmekuwa ni jeshi ambalo halina matokeo wala matumaini yoyote, lakini wacheni tuone mwisho itakuwa vipi. Akaambia mifupa, enyi mifupa sikieni, enyi mifupa sikieni, enyi mifupa sikieni, neno la Bwana, neno la Bwana, neno la Bwana. Anasema nini? Akasema juu ya hiyo mifupa imetawanyika, iko kando kando, amani haipo, umoja haupo. Nazungumzia kanisa wapendwa, sizungumzii chochote ambacho pengine unaweza dhania. Nazungumzia mwili wa Kristo. Kanisa lisilo na umoja, hata mfanye nini, hakuna mahali ambapo linaweza kufika. Halo, halo, Bwana Yesu asifiwe. Kanisa ambalo alitashikana katika umoja, aliko sawa, hata itabiriwe vipi, haiwezi ikasimama, haiwezi ikaendelea. Lazima iunganike ili kwamba iwe jeshi, ili kwamba itende mapenzi ya Bwana. Wana Gospel Life, mifupa iliyotengana katikati ya kwamba ndani mwenu hata umoja haupo, kushirikiana hakupo, kufanya kazi kwa umoja hakupo. Leo hii niko hapa, mtu wa Mungu natangaza, amesema tabiri, amesema tabiri, tabiri juu ya hiyo mifupa. Aliponena jambo la kwanza, mifupa ilikaribiana, mifupa ikaunganika, ikashikana. Iliposhikana akasema itatosha, kuna kitu lazima uongee juu ya hiyo mifupa. Inahitaji mishipa ili kwamba ianze kufanyika jeshi, ili kwamba ianze kukua watu. Biology, uliambiwa shule kazi ya mishipa ni nini?
Kisha damu.
Halo, na damu inaashiria nini? Bwana Yesu asifiwe. Unaona kanisa tulikufa, hakuna uhai wa roho, maana mifupa haiko, ama mifupa ndio hii isiyo na mishipa, haina damu, na ndio maana tunang'ang'ana. Unaomba mchungaji, matokeo haipatikani. Kwa sababu ya nini? Bado ulikuwa katika mifupa. Halo, nimesema Roho wa Mungu anisaidie na mnipende. Mfanye nini? Bwana Yesu asifiwe. Kanisa la Gospel Life miaka mingapi leo?
Tutakuja anniversary miaka ngapi? 3 years. Bwana Yesu asifiwe. Hata kama hamjui, mumejifunga bao kanisa la mwaka moja, wakati ambapo liko na uwepo wa Roho Mtakatifu na mishipa iko juu ya mifupa na yote imeunganika. Wapendwa, hata ukiingia ndani si sampuli hii, lakini leo ashukuriwe Mungu, sijakuja kukejeli, lakini tumekuja hapa tuweke foundation nyingine. Hapa si mahali ambapo Gospel Life inatakiwa iwe. Tumepita mahali hapa kwa sababu tuko wengi, kwa sababu tunaongezeka, kwa sababu tunapanuka, kwa sababu tunaenda. Kwa sababu ya nini? Mifupa leo imeunganika, imeunganika, imeunganika. Mishipa tumepata, mishipa tumepokea. Akasema tena, mwanadamu, tabiri juu ya hiyo mishipa, ngozi juu yake. Halo, wana biology, ngozi inaashiria nini? Inasema ni nini katika biolojia mliosoma? Oh, hamkufanya biology, mulifanya science. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kazi ya ngozi kwa mwili ni nini?
Imefunika mfupa.
Kukava.
Yes.
Kando na kukava,
Ina upumuzi.
Thank you. Bwana Yesu asifiwe. Kilichofunikwa na Roho Mtakatifu wakati ambapo kina mishipa ndani yake, kama hii spika iliyo mahali hapa, kinachotoka ndani huwezi ona, unakisikia. Wakati mmoja nilikuwa mjinga miaka ya utoto, baba yangu alinunua simu ile ilikuwa ya kuzungusha na kidole, halafu anaanza kuongea. So nilikuwa najiuliza, huyu anaongea na mtu ako mbali, huyu mtu ako hapa ndani ya simu. Unajua nilifanya nini? Ambia jirani yako chenye nilifanya. Bwana Yesu asifiwe. Baba yangu alikuwa carpenter. Tools zilikuwa kwa nyumba. Nikachukua screw, nikafungua simu vizuri. Nataka nione huyo mtu ako wapi. Lakini kwa sababu sasa ya ujinga ikanishinda kurudisha vile ilikuwa. One, sijapata mtu mwenye anaongeanga. Two, imenishinda kurudisha. Kinachoningoja ni kichapo. Mnasikianga tu kichapo cha umbwa wapi? Msikitini. Bwana Yesu asifiwe. Haikuishia hapo. Nikapata siku moja redio, mtu mmoja dunia hii alikuwa maarufu sana, alikuwa anaitwa Leonard Mambo Mbotela. Kipindi kimoja alikuwa anazungumzia, je, huu ni ungwana? So kila mara nilikuwa nataka kusikia hawa watu wanaongeanga wako wapi. Mjomba wangu mmoja wakati huo alikuwa anatuma salamu, alikuwa anaitwa Joskin Baraka Matete. So nilikuwa najiuliza huyu mtu nilimwacha Nairobi amefika vipi huko nyumbani namsikia kwa redio. Wapendwa, nikachukua redio nikagonga kwa jiwe, nataka nione huyu Joskin mjomba wangu ako hapa ndani ama ako wapi. Wapendwa, sikupata. Kumbe ilikuwa ni masafa. Kumbe ilikuwa ni kitu inaitwa waves, ina transmit kitu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sijui ni kwa nini watu wanaenda nje, nimesema watu tukae ndani. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Wakati ambapo waves zinakuwa transmitted, hauwezi ona waves. Na kama kuna mtu anaweza jidanganya hapa, anaweza ona waves, aniambie. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kitu kilichokuwa kinatendeka wakati huyu mwanaume ako katika ule uwanda, alikuwa anajua neno moja pekee, vile ambavyo Daudi amesema Mungu wetu ako mbinguni, na lile ambalo analitaka yeye analitenda. Ametaka nini? Mifupa hii isiendelee kukua mifupa tena. Kuna ushuhuda mwingine mpya ambao amekusudia. Biblia inasema it was now transmitted into waves.
Ngozi ikaja, ngozi ikashikana, ngozi ikajaa. Akasema hata kama imekuwa ni ngozi, lakini bado hakuna uhai. Hata kama ni ngozi, hakuna pumzi. Hata kama mifupa ionekani, hata kama mishipa ionekani, tunaona ni ngozi. Sasa si mifupa, ni watu. Pastor, Roho wa Bwana akasema bado haitakamilika. Akamwambia mwanadamu, sasa tabiri. Kitu cha mwisho ni hiki ambacho inahitajika utabiri. Iambie hilo jeshi, sasa mko na pumzi, sasa mko na pumzi. Tabiri pumzi juu yake ya kwamba iishi tena. Wana Gospel Life, pumzi ya urejesho, pumzi ya kuinuka, pumzi ya huduma, pumzi ya kibali. Pokeeni, pokeeni, pokeeni pumzi ya revival. Vipawa vilipuke, neema ilipuke, ujazo wa Roho, pokea hiyo, kwa maana Bwana amekusudia. Inatendeka kwako, inatendeka. Akasema jazwa Roho, akasema jazwa Roho, akasema pokea pumzi. Pigia Bwana makofi mazuri. Haikutosha kufika hapo. Biblia inasema walipopata hiyo pumzi, halo, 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 watu ambao walikuwa ni mifupa sasa wakainuka. Maandiko inasema hawakukuwa na pumzi, lakini kwa sababu Bwana alitaka ya kwamba atende, alishuka mwenyewe akatenda, wakainuka katika huo uwanda ambao uliitwa kanisa la Gospel Life, wakainuka, si mifupa lakini ni jeshi, wakashikana, wanatembea, si mifupa, wakashikana, wanatembea, si mifupa. Leo hii jeshi litembee, leo hii jeshi litembee, hiyo kaburi ikuachilie, hiyo kaburi ikuachilie. Toka leo wewe ni jeshi.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini haikuishia hapo, karibu namaliza kitu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Halo,
Halo.
kawaambia kando na hiyo bado kuna kitu kingine. Nisomee verse number 12. Dada, nisaidia watu wenye wako nje warudi hapa ndani. My sister wewe Asha. Watu wenye wako nje waingie hapa ndani. Including mama mchungaji.
12 inasema, basi tabiri uambie Bwana Mungu asema hivi.
Yes. Sasa tabiri uiambie hiyo mifupa, Bwana Mungu anasema hivi.
Tazama nitafunua makaburi yenu na kuwapandisha kutoka katika makaburi yenu.
Aha. Pigia Bwana makofi mazuri. Kuna kitu unapata kweli? Kuna kitu unakipokea kweli?
Yes.
Rudia, haija sink bado.
Inasema,
Nahisi uwepo wa Mungu mahali hapa. Thank you Jesus. Inasema?
Inasema, basi tabiri uambie Bwana Mungu asema hivi.
Ehe. Tabiri sasa. Waambie wana Gospel Life, Bwana Mungu mwenyewe ambaye amenituma leo, mimi mjakazi wake, anasema hivi:
Tazama nitafunua makaburi yenu,
makaburi yenu mliokuwa ndani mkawa ni mifupa, hakuna kitu ambacho watu walitumainia. Wapendwa, ukizika mtu unaendanga kufunua baada ya miaka 2 uangalie ako ama hayuko. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hata wengine leo hii wako na hata ile uoga, wakati mnasikia mtu ameaga, hata akiwa kwenye jeneza uendi Yesu, huwezi enda kuona, ndio itakuwa ndani ya kaburi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Leo hii kupatikane na watu ambao maharusi wanatembea kwa barabara, wasikie maiti wametoka ndani ya mochari wanatembea, hiyo barabara itapitwa watu. Bwana Yesu.
Asifiwe.
Amen.
Mambo ambayo Mungu hufanya inashangaza fahamu za wanadamu. Maandiko inasema, akasema hayo makaburi ambayo hii mifupa ilikuwa ndani, ambayo ilihitajika isimame kwa kusudi langu, lakini pengine ilikuwa imezuiliwa. Hayo maono yalizuiliwa, yakawa ni mfupa mkavu. Hiyo kibali na hiyo neema ilizuiliwa ya kwamba isifanye chochote. Na ndio maana hata wengine mko hapa, maono mliopewa ya mwito wa Bwana juu yenu, adui alilenga afarakanishe. Hata vipawa vya roho vilikufa ndani mwenu, kwa sababu shetani alijua hiyo ndio mbinu pekee anaweza tumia ya kwamba isifaulu kitu ambacho Bwana aliweka juu yenu. Vijana munisikie, katika ujana wenu Bwana aliwaita mufanye mapenzi ya Bwana, lakini shetani alijua anasa, desturi, tabia ya dunia hii itawazuilia, hamutatimiza hiyo, ikawa iko ndani ya kaburi. Lakini Bwana akasema wakati umefika, ambia watu ambao ni hiyo mifupa waliokaa ndani ya makaburi, mimi siangalii vile ambavyo nyinyi mnaangalia, lakini nimetangulia kusema waliounganika katika roho, anafanya katika roho, anafanya katika roho. Na ndio inafika mahali anasema mimi ni roho, watakao niabudu waniabudu katika roho, si katika mwili. Ibada ya roho, ibada ya roho. Walio katika roho mko hapa, walio katika roho mko hapa.
Yes.
Kuna kitu Bwana anafanya katika roho leo. Kuna kaburi linafunuliwa katika roho leo. Kuna watu wanaondolewa katika hiyo makaburi leo katika roho. Toka sasa hivi katika hiyo kaburi, ondolewa sasa katika hilo kaburi. Dada, nimekuja, toka kwa hiyo kaburi, toka kwa hiyo kaburi. Alitakalo analitenda, analitenda, analitenda. E mama toka, e mama toka, kijana toka, hiyo kaburi ikuachilie leo katika
Jina la Yesu Kristo.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Naona Yohana 11, Yesu anazungumzia habari za Lazaro, ako ndani ya kaburi. Biblia inasema from verse number 32, anawaambia Marita na Mariamu, sikuwaambia mkiniamini mimi, mimi ndimi ufufuo, ya kwamba atakaye niamini hata kama amekufa ataishi tena, hata kama amekufa ataishi tena. Laiti sisi wote tulio mahali hapa kusipatikane na mtu ambaye atasema yeye ako hai. Jione wewe ulikufa, Yesu akufufue uishi tena. Jione wewe hauko, Yesu anataka kufufue ya kwamba uishi tena. Maandiko inasema akawaambia Marita, nionyesheni mahali hilo jiwe lipo, ya kwamba rafiki yangu Lazaro niliyempenda, Lazaro roho yangu, Lazaro rafiki, Lazaro kipenzi atoke kaburini. Biblia inasema alipoonyeshwa akaenda mahali pale akalia, akamwambia Baba, ninajua Baba, siku zote wewe unisikia, siku zote wewe unisikia. Biblia inasema alipoinama mahali pale akaita Lazaro, akaita Lazaro, akaita Lazaro, akasema Lazaro, sijui unaitwa nani, kwa jina lako. Yesu anaita, Yesu anaita kwa jina lako mama, Yesu anaita, toka hilo kaburi. Yesu anakuita, Kusema nini? Malizia. Asante Bwana.
Akasema, tazama nitafunua makaburi yenu na kuwapandisha kutoka katika makaburi yenu,
Akasema, nitafunua makaburi yenu nitawapandisha hasa kutoka katika hiyo makaburi,
enyi watu wangu.
enyi watu wangu. Pigia Bwana makofi mazuri. Hakuna access hapa ya watu ambao shetani anajidai hapa, anasema ni watu wake. Tulio hapa sisi wote ni watu wa nani? Pastor anabarikiwa na hii ati analolitaka analifanya, analitenda kwa sababu ya nini? Walio hapa ni watu wa Mungu. Hakuna watu wa shetani hapa. Hakuna watu wa shetani hapa.
Amen.
Hakuna watu wa shetani hapa. Na ndio inanipatia ujasiri sasa ya kutangaza vita na shetani, adui aliyekuzuilia katika maisha. Inanipatia ujasiri leo hii nitangaze mapepo iliyokuwa inakusumbua, madhabahu ya kwenyu iliyokuwa inakutesa, maroho ya kwenyu iliyokuhangaisha. Wako watu leo ndani ya kanisa hili hata hawakuwahi kaa katika ndoa, wengine wameishi hawajawahi oa, hawajawahi oleka. Hiyo roho ni roho ya shetani, na ndio niko hapa leo. Watu wa Bwana si watu wa shetani. Hiyo roho ikuachilie, hiyo roho ikuachilie. Mapepo na majini, kutokufanikiwa. Babu yako alikufa kwa umasikini, hata tu kupata jeneza na kumzika ilikuwa shida.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Juzi nimeona mtu mwingine amezikwa design nyingine, mpaka nauliza hakukukuwepo na watu. Hata heri angetangaza mapema, mimi si Mkristo, mimi ni Muislamu, angezikwa Kuislamu. Lakini mtu ambaye ako na heshima, unazikwa vipi ndani ya jamvi? Hata godoro pekee haiko. Yaani hiyo ni umasikini wa aina gani? Hata nyumba pekee haukukuwa nayo. Hiyo roho ndani ya Gospel Life, watu waliokuja Nairobi kutafuta alitakalo Bwana analitenda. Hiyo roho ya umasikini, hiyo roho ya uchochole ibomoke sasa, ibomoke sasa, ibomoke sasa. Hiyo roho ikakuachilie katika jina la Yesu. Jesus. Haitawezekana watu walio Nairobi, kwa sababu babu yako aligonjeka kwa ugonjwa, alijikuna kama upele, hata wengine hawakuzikwa. Tunatafutanga makaburi ya babu zetu hatupati, hati walipotea kwa sababu ya umasikini. Leo hii Bwana, ulitakalo unalitenda, ulitakalo unalitenda. Hiyo roho tunakataa, hiyo roho Gospel Life inawaachilia, inawaachilia katika jina la Yesu.
Tunakataa kila zote.
Simama tu katika huo uwepo, kabiliana na hiyo roho. Haiwezekani watu wa Mungu walioitwa kwa kusudi la Bwana wakae katika hayo maisha. Toka tu mahali ulipo, chukua hatua, usikae hata kwa hiyo kiti. Lazima Bwana kukomboe, lazima Bwana kukomboe. Kama yeye ni Mungu aliyeniita, ametutuma leo, ametutia mafuta. Inuka kwa ujasiri, hiyo roho ng'ang'ana nayo. Watu wamishi wa Mungu tuko hapa tukukomboe na hiyo roho. Hautateseka Nairobi hii, hautateseka eti hauna chochote, lazima itakuachilia. Hiyo ni mifupa, lazima utoke ndani. Hiyo ni mifupa, lazima ikuachilie. Wewe shetani uliye mifupa, uachilia sasa watu wa Mungu, uachilia sasa watu wa Bwana katika jina la Yesu.
Kristo.
Jesus.
Nisaidie. Kama kuna mtu amekaa kwa kiti, inuka kwa miguu, hivyo viti weka kando. Kuna watu Bwana amekusudia wafunguliwe mahali hapa. Ni heri ufunguliwe leo hii tarehe 10, kupatikane na mtu ambaye anaenda kushuhudia kwamba Bwana ametenda, kwamba Bwana ametenda. Kuna ujazo wa kiroho mahali hapa, kuna pumzi mpya mahali hapa ambayo Bwana amekusudia. Yeye vile ambavyo amesema, ninalolitaka ninalitenda, ninalolitaka ya kwamba ninalitenda. Kuna kitu Bwana anatenda. Chukua hatua ya imani. Hiyo madhabahu unakabiliana nayo, sogea hapa mbele, lazima tukabiliane nayo. Chukua hatua ya imani, songa mbele. Thank you Jesus. Wewe ni Mungu, haufananishwi.
Wewe ni Mungu wa uzima na uhai.
Yes.
Wewe ni Mungu Bwana wa majeshi.
Yes.
Wewe ni Mungu na utawala.
Jesus. Chukua tu watu wasonga hapa mbele, pastor nisaidie. Hao watu wasonge hapa, kuna kitu Bwana anakifanya. Thank you Jesus. Asante Mtakatifu. Asante Bwana. Asante Yesu. Asante Bwana. Yes. Niinulie huyo dada, hata kama anaomba kuna kitu Mungu anafungua kwake, asonge tu hapa. Anasaidiwa katika neema hii, Mungu anamfungua. Muinue tu mahali alipo, asonge hapa. Asante Bwana. Dada Asha, nichimbulie huyo mtoto wa mchungaji pale nyuma. Lazima Bwana anawachilia watu, lazima Bwana anaweka watu huru katika jina la Yesu. Hafananishi huyo Bwana. Yesu anatenda. Kama Bwana amekuokoa na Illuminati wakati ambapo ilikuwa utolewe kafara, yawezekana amelenga hata wewe ya kwamba uwekwe huru leo. Hiyo roho ikakuachilie sasa katika jina la Yesu, katika jina la Yesu ninatangaza leo, unawekwa huru sasa, unawekwa huru sasa, unawekwa huru sasa. Hiyo madhabahu ya uchochole, hiyo madhabahu ya uchochole inakuachilia, inakuachilia, inakuachilia. Wewe shetani, kusanya kazi zako, kusanya mbinu zako katika jina la Yesu, toka katika jina la Yesu. Inua tu sauti yako, paza sauti yako, hafananishwi na chochote. Yesu anafanya
Mambo ambayo mwanadamu hawezi kufanya, unatoa faraja ambayo mwanadamu hawezi kutoa. Haufananishwi na kitu kingine.
Yes, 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 yes.
Na kitu kingine.
Asante Bwana.
Haufananishwi na kitu kingine.
Funika macho yako mahali ulipo, usiangalie. Angalie macho yako, usiangalie kinachotendeka. Funika tu macho yako mahali ulipo. Kuna kitu Bwana anafanya. Ambia Bwana leo hiyo mifupa muondoe.
Haufananishwi na kitu kingine. Fanya mambo ambayo mwanadamu hawezi kufanya. Unatoa faraja ambayo mwanadamu hawezi kutoa. Haufananishwi na kitu kingine. Haufananishwi na kitu kingine.
Inua tu sauti yako mahali ulipo, Pastor, njoo unisaidie. Kuna watu ambao Mungu anafungua mahali hapa. Kuna watu ambao Mungu anaweka huru mahali hapa. Usiangalie kinachotendeka, usiangalie kitu ambacho kinafanyika mahali hapa. Mchungaji nisaidie, weka mikono juu ya watu. Kuna watu ambao Mungu anafungua leo hii. Kuna watu ambao Mungu anaweka huru mahali hapa. Lazima hiyo mifupa ikuachilie, lazima ukapokee pumzi. Shughulikiwa mahali ulipo katika jina la Yesu. Hiyo neema ikakutosha. Jazwa sasa katika jina la Yesu. Inatendeka, inatendeka kwako katika jina la Yesu. Inua tu hiyo sauti, funika macho yako, usiangalie kinachotendeka kwako. Ruhusu tu Bwana akupepete, ruhusu Bwana akakufungue.
Na kitu kingine
Kama ni kuenda kwa magoti, enda, ruhusu tu Bwana akakufungue katika jina la Yesu,
na kitu kingine
katika jina la Yesu. Jesus,
fananishi na kitu kingine.
pokea kibali, pokea kibali,
Mambo ambayo mwanadamu hawezi kufanya, unatoa faraja ambayo mwanadamu hawezi kutoa.
pokea kibali. Jazwa sasa, jazwa sasa, tembelewa sasa. Yes, yes. Shuka, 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 shuka roho, shuka, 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 shuka roho. Tawala, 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 tawala. Tembea, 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 tembea. Roho, tembea, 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 tembea. Katika jina la Yesu. Inakuachilia, inakuachilia. Kila roho iliyokuzuilia, kila roho iliyokuzuilia, bomoka sasa katika jina la Yesu. Toka sasa katika jina la Yesu. Roho wa Bwana, Roho wa Bwana, Roho wa Bwana, pumzi ya Roho, pumzi ya Roho katika jina la Yesu. Inatendeka, inatendeka, inatendeka kwako katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Asante Bwana, asante Jehova.
Haufananishi na kitu kingine,
Haufananishi mchana wa leo, haufananishi mchana wa leo.
haufananishi na kitu kingine, haufananishi, haufananishi na kitu kingine, haufananishi na kitu kingine. Sema unafanya mambo ambayo mwanadamu hawezi kufanya, unatoa faraja ambayo mwanadamu hawezi kutoa. Haufananishi na kitu kingine, haufananishi, haufananishi na kitu kingine. Wewe ni Mungu mpasua.
Katika jina la Yesu, pokea ujazo wa Roho, pokea ujazo wa Roho. Anakujaza Roho wa Bwana, anakujaza sasa katika jina la Yesu. Jazwa, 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 jazwa. Inatangaza, inatangaza, inatangaza. Unapokea, unapokea, unapokea neema, mafuta mabichi juu yako, mafuta mabichi juu yako, kwa mkono niliyoweka juu yako, unawekwa sasa huru, unawekwa huru sasa. Amekusudia umutumikie, amekusudia umutumikie. Ninatangaza leo hii, pokea hiyo neema, pokea hiyo neema, pokea hiyo neema, pokea, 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 pokea. Yes, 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 yes. Inatendeka, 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 inatendeka kwako sasa katika jina la Yesu. Inatendeka kwako kama siku ya Pentekote, kama siku ya Pentekote. Jazwa Roho, jazwa Roho, jazwa Roho, jazwa Roho, jazwa Roho, jazwa Roho, jaza, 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 jaza. Roho wa lugha, Roho wa lugha, Roho wa lugha, jazwa, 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 tembelewa, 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 tembelewa. Ilipuke ndani yako sasa, ilipuke ndani yako sasa, Mchungaji anaendelea kuomba na huyu dada.
Kila udhaifu.
Kuna roho ambayo Bwana amekusudia kwamba ndani ya madhabahu isipatikane. Yawezekana hata ni wewe uliye pale nyuma, hiyo roho ambayo imekuhangaisha leo inakuachilia. Kila madhabahu yote ya kipepo ambayo shetani amekusudia itumie juu ya maisha yako inabomoka, inakuachilia leo, inabomoka, inakuachilia leo. Kila utumwa wote wa ibilisi, kila utumwa wote wa giza, kila utumwa wote wa kipepo inakuachilia leo. Imefanyika mifupa mikavu, inakuachilia. Imefanyika mifupa, hauwezi ukatumika katika viwango ambavyo Bwana amekusudia. Inakuachilia leo, inakuachilia leo, inakuachilia leo katika jina la Yesu Kristo. Inua tu mikono, mwambie Bwana asante. Ambia tu Bwana asante. Ambia Bwana